Poa.
Uko poa kabisa?
Nashukuru Mungu.
Hali yako?
Salama kabisa.
Tumerejea katika visiwa vya nyumbani Zanzibar. Kwanza tukaribishe waandishi, tumetoka Dar es Salaam, tumepanda boti hadi hapa.
Karibuni, karibuni sana, hakuna matata.
Hakuna matata.
Yeah.
Tueleze kwanza, hakuna matata
Wewe mwenyewe unaona unavyoenjoy. Hakuna sijui kamkamate nani kamchukue nani. Hapa hakuna matata, una enjoy. Una enjoy soka, una enjoy beach, una enjoy vyakula, everything.
au si?
Baba uko nyumbani unatamba, mpo nyumbani mkaribishwa na Feisal Salum kwenye mechi ya hisani. Kwanza zungumza hichi ambacho mnakwenda kukifanya kama wachezaji ambao mmealikwa.
Mimi kama mimi kwanza nafurahi kuona wachezaji wenzangu ambao wanatoka Tanzania bara kuja kutusapoti na wengine ambao wapo wanaishi hapa Zanzibar. Nimefarijika kuwaona kina Mayele, kina Shwaboy, Sopu, Lianga. Binafsi yangu nimefarijika, naambia tu hongereni na karibuni muda wote, wakati wote tupo pamoja na ninyi. Kwa kweli tuende tukaenjoy soka. So ni mechi ni mchezo mkubwa na ni mchezo wa kuonyeshana mpira, sio mambo mengine ambayo hayatakiwi katika soka.
Unakwenda kuwa mchezo aina gani pengine?
Kwa hiyo tukaenjoy mpira kwa pamoja, tufurahi na Mungu atujalie tumalize mpira kwa salama na amani bila kupata matatizo yote.
Pengine utueleze, pengine wakati Feisal Salum anaita kikosi chenu alitazama wale ambao mnafahamiana, takriban wachezaji ambao mmekutana hapa, mnacheza national team na mnacheza timu za klabu. Utueleze mna kipi ambacho mnakwenda kumuonesha Abdulaziz Makame Boy?
Kikubwa nataka tumuoneshe kwamba mpira si mdomo, mpira ni vitendo. Kwa hiyo sisi tunaenda kufanya vitendo zaidi kuliko mdomo. Kama ni mdomo basi tutaachia washabiki na wadau. Sisi watu tufanye vitendo na yeye aingize kikosi chake tuoneshane vitendo. Ndio mpira.
Mnaonekana mmekamia, maana mko full mkoko, kila ukiangalia huko.
Hamna, sisi kikubwa tunataka tutoe burudani ya mpira then tupate ushindi. Sio burudani, yani tutoe burudani na ushindi ndani yake. Ndio kitu, ndio maana unaona kikosi kipo hivyo.
Kuna wachezaji ambao waliingia kwenye kikosi bora cha ligi ya NBC, Shabalala alikuwepo, MVP Mayele alikuwepo. Leo wanakuwa kwenye timu moja. Unadhani mna kutengeneza combination ya aina gani?
Combination ambayo tunaenda kutengeneza ni ya kijutu uzima, pia ni kwa wachezaji, yani ni kwa sababu pia mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi, kwa hiyo tunataka kuangusha. Kikubwa nataka waenjoy mpira, waangalie namna gani vijana wao wanavyocheza mpira kwa kweli. Yeah.
Mnawaahidi nini sasa mashabiki na ngapi mnampiga Makame?
Mashabiki leo tunaahidi ushindi, yani ushindi. Goli nadhani itakuwa ni 2 leo.
Ibra, huyu ni teammate wako, umemwona?
Naam, namuona kijana.
Unakwenda naye kucheza leo timu moja.
Ndio.
Unamwambia nini mtoto mdogo ambaye hana experience kuliko wewe? Wewe ni mchezaji mkubwa.
Kikubwa ambacho namwambia acheze kama anavyocheza kawaida. Asitake kufanya vitu vingi, lakini afanye kadri ya uwezo wake unavyomruhusu. Kila kitu kinawezekana. Fanya vitu vyako kawaida, enjoy boli, akaenjoy mpira. So hii ni mechi ya kuenjoy leo. Mwacha akaenjoy kijana wangu.
Dogo, unacheza na wachezaji wakubwa ambao wanatumikia vikosi vyao vya taifa na vya klabu. Pengine unajisikiaje? Huyu ni beki ambaye anacheza klabu ya Dar es Salaam Young Africans ya pale Tanzania.
Najisikia vizuri kwa sababu na mimi mchezaji kama wachezaji wengine. Nafurahia sana kucheza na wachezaji wakubwa kama hawa.
Unacheza namba ngapi uwanjani?
Nacheza namba 7.
Namba 7. Hapo umepata pasi kutoka kwa Ibra Bacca. Utaifanyia nini uwanjani?
Ningesema watu waje kuangalia uwanjani tu.
Tukuletee mpira?
Naweza mimi uwanjani
Unauweza?
Mnamchosha.
Umepata nafasi ya kucheza na Fiston Mayele, nini ambacho unakizungumza?
Mnamchosha sasa, mnamchosha.
mimi nazungumza vizuri sababu mimi nampenda sana Fiston Mayele.